Wengi siku hizi weko wanavuna
Many people these days are recolting or harvesting
matunda ya kutembea na marafiki mabaya.
the fruit of walking with terrible friends.
Kuna wengi sai niko naongea na wewe weko ndani ya jela sababu ya urafiki mbaya.
There's many at this moment that I'm speaking, they are in jail because of bad friendships.
Kuna wengi weko hospitalini sababu ya urafiki ubaya.
There are many that are hospitals because of bad friendships.
Kuna wengi wamejikuta vilema sababu ya urafiki mbaya.
There are many that find themselves crippled because of bad friendships.
Kuna wengi amejikuta anaingia ndani ya divorce sababu ya urafiki mbaya.
There are many. They find themselves in divorces because of bad friends.
Rafiki mzuri, hata kama akone mu makosa, ataenda kukuombea, atakuombea, hataenda kukuteta, hataenda kukusema, hataenda kukudharau, ataenda kwa magoti kwa kukuombea.
A good friend, even if they see you in wrongdoings, they will go and pray for you. They will pray for you. They won't go and talk behind you. They will not go and say something. They will not go and look down upon you, but they will go to knees and pray for you. A good friend.
Rafiki mzuri, rafiki mzuri anajua kukuchukulia madhaifu yako.
A good friend. They know to take care of you, your weaknesses.
Rafiki mzuri, rafiki mzuri, wakati unalia na yeye anatoa machozi.
A good friend. A good friend. When you're crying, they're shedding tears along with you.
Rafiki mzuri.
A good friend. Good friend.
Ni bahati kupata rafiki mzuri.
It's luck to have a good friend.
Niko naomba Mungu akusaidie, akupatie marafiki mazuri.
I'm asking God to help you, to give you good friends.
Mungu asikie maombi yangu sai, akupatie marafiki mazuri, awasogeze karibu yako wale warafiki ambayo watakuwa baraka kwako.
May God hear my prayers right now. May He give you good friends. May He pull them closer to you. Those friends that will be blessings to you.
Rafiki mzuri, rafiki mzuri, Mungu awakokote mahali pote weko, Mungu awakokote kwa ajili yako wewe.
Friends, good friend. A good friend. May God put them wherever they are. May God put them just for you.
Haleluya, haleluya. Nitaomba tusimame,
I'm going to ask for everybody to please stand up.
tusimame.
Let's all stand up.
Nitaomba usimame tafadhali,
I'm going to ask so you may stand up, please,
uwe sasa katika uwepo wa Bwana.
so you can be in the presence of the Lord.
Wache kurelax sana,
Stop being too relaxed.
fanya moyo wako ukuwe tayari.
Make your heart ready.
Nitaomba utajiombea mahali uko
I'm going to ask you to pray for yourself where you are.
kwa ajili ya neno.
For today's words.
Utamwambia Baba,
You're going to tell the Father,
ibariki neno hili ndani mwangu, fungua sikio yangu
bless this word inside of me. Open my ears
na unifanye nikubali neno.
and make me accept these words of yours.
Nitaomba kwaya mnisaidie tena ile What Shall I Render. I like it. Mara moja tu
And choir, please help me with what shall I render? One more time.
tafadhali. Mpikie tu ya bien vile mulipiga ya bien, nisikia nabarikiwa kabisa.
To Jehovah, for he has
Naomba na wewe wakati uko naimba unaweza
And I'm asking you,
done so very
kuimba
where you are while they're singing,
much for me.
na unaweza kujiombea mara moja.
you can pray for yourself immediately.
What shall I render
Inua sauti yako, your voice.
to Jehovah? For he has done so very much. He has done uncountable things. To him. We are going to sing this song to him. I believe we all know it. It is a pretty simple song. And what shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. I cannot give him anything. Yeah. Shall I render but only to praise him? Jehovah? For he has done, for he has done. Now are you ready to declare it?
Shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. When I was supposed to die, he did not allow me die. What shall I render? When many people are dying, I'm living. For he has done so very much for me. You have 1 minute, raise up your hand.
Mwambie Bwana tawala.
Oh God, take over.
Baba tawala.
And tell him, Father, thank you for
Father God, take over.
Tawala neno la leo.
my life.
Take over today's word.
Tawala wakati huu.
Take over this moment.
Tawala saa hii.
Take over this time.
Tawala roho zetu.
Take over our souls.
Baba, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunapinga mipango ya kuzimu,
Father, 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 Father. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We destroy every plan from hell.
tunapinga mipango ya shetani.
We destroy every plan from the devil.
Baba, tawala, tawala, tawala kwa jina la Yesu.
Father, take over. Take over. Take over, God. In the name of Jesus.
Tutembelee leo Baba, tunaomba Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi leo.
Visit us, Lord. We want the Holy Spirit to be here with us today.
Gusa kila mtu, gusa kila mtu, gusa kila mtu, gusa kila mtu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Touch everybody. Touch everybody. Touch everybody. Touch everybody. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Roho zote siamini neno lako,
Every soul that does not believe in your words.
roho yote inayopinga neno lako,
Every spirit, every soul against your word.
roho yote ya kiburi, hauna nafasi hapa, hauna na mahali hapa.
Every heart of attitude that has no power in here. Has no power or place in here.
Toka mahali hapa, toka mahali hapa, toka mahali hapa kwa jina la Yesu.
Leave this place immediately. Leave this place immediately. Leave this place once. In the name of Jesus.
Asante Baba,
Thank you, God.
tunakushukuru Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana. Sawa, tupige Bwana makofi, pige Bwana makofi na vigelegele. Come on, come on, kelele sana. Hallelujah. Yes, brother. Piga makofi na vigelegele and say, Jesus, you are the Lord. Hallelujah. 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 Amen. Asante kwaya.
Thank you, choir.
Kwa kweli nimesikia nimebarikiwa sana.
For I felt like I was blessed.
Na wewe mwenye ulikuja kuomba nawe Mungu akubariki.
And you who came to praise God, may God bless you as well.
Lakini ni kitu ya kushangaza
But it's very surprising
wakati wengine weko na abudu Mungu,
when others are worshiping God,
wewe uko na uangalia.
you just staring at them.
Sikia, be connected to the Spirit of God.
Jiunge pamoja na Roho wa Mungu.
Ndio utabarikiwa sana.
And then you will be blessed.
Nitakuomba ujiweke tayari.
I'm going to ask you to make yourself ready.
Sikuja kujudge anybody.
I did not come to judge anyone.
Najua Wakristo wengi
I know many Christians,
wanakuja kanisani
they come to church
natapenda bamuhubiri bila nataka kuhubiriwa.
and they want to be preached the way they want to be preached to.
Anapenda kusikia bila anatarajia kusikia.
They want to hear what they want to hear.
Ukamhubiri tofauti na mawazo yake,
If you preach to them differently than their thoughts,
anakuona mubaya
they see you as a bad person.
na anaanza kukuteta
And they start talking behind you.
na anaanza kusema kanisa vibaya.
And they start talking bad about the church.
Kuna kitu kilikuleta hapa,
There's something that brought you here.
na kile kitu kilikuleta hapa,
And that's something that brought you here.
wache Mungu akutende vile anataka.
Let God work to you, towards you, the way he wants to.
Uwe flexible kwa Mungu.
May you become flexible to God.
Leo ninaleta Neno mzuri
Today I bring good word
ambayo Mungu alitaka tuongee leo.
that God wanted me to talk about with you today.
Mnaweza sema ni Pastor Bienvenue,
You may say it's Pastor Bienvenue.
ndiyo, lakini ninajua kila mara nikasimama hapa ni Mungu anaongea kupitia mimi, na wakati anaongea kupitia mimi, maana iko na lengo na watu fulani hapa, na unaweza kuwa mmoja ya wale watu Mungu iko natafuta.
Yes. But I know that every time I stand up here, it is God speaking through me. And when he speaks through me, for he has aimed towards some people here. And you could be one among those people that God is aiming toward.
Kichwa cha neno la leo nasema rafiki.
Today's title, it says, good friend.
Rafiki.
Good friend.
Naomba tusimame tena msamaha ili tusome neno la Mungu.
Sorry, but let's please all stand up once again.
Soma katika Zaburi sura 1 mstari wa kwanza mpaka 4.
We read in the book of Psalms chapter 1, verse 1 to 4.
Zaburi 1
Psalms 1,
mstari wa kwanza mpaka 4.
line 1 all the way to 4.
Naomba mtumishi moya wa Bwana wa sauti ya makali asome.
I ask somebody with a powerful voice to please read for us.
Tunasoma Zaburi sura yake ya kwanza, tuanze aya ya kwanza hadi aya ya 4. Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Yule asiyeenda kwa mashauri ya watu waovu.
Better those who do not go into the ways of those who are bad for them.
Sikiliza hiyo neno uikamate, sababu itarudiliwa sana kwa mahubiri. Karibu.
wala kusimama katika njia ya wakosaji.
Amen, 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 amen. Msalimie jirani yako pale, mwambie karibu katika uwepo wa Bwana kwa furaha.
Greet your neighbor. Tell them welcome in the presence of God with happiness.
Salimia hata watu 3, 4 au 5.
Greet 2 to 3 people.
Na kupatia hiyo, chukua hiyo muda.
I give you that time.
Salimia, mchekeshe.
Make him laugh.
Chekeshe, mchekeshe, ni rafiki. Jirani, asante, ubarikiwe sana. Sawa, salimia, salimia.
Greet your neighbors, greet your neighbors.
Leo ni urafiki, tunakuya ongea kuhusu urafiki.
Today is about friends we're talking about, so be a good friend.
Napenda kuona hiyo kicheko. Mbona unafunga sura?
Be happy, smile. Why are you mad?
Mbona unasirika?
What are you upset for?
Haleluya. Yesu ni Bwana.
Jesus is Lord.
Amen, amen, amen,
Amen.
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 Baba, alibariki tena neno lako katika kinywa changu na katika nafsi yangu.
Father God, bless your word once again. Into my mouth, into my soul as well.
Ongea na sisi Baba, nitumie kwa hiyo wakati, niwe njia ambayo unatumia kwa kuongea na mataifa, kwa kubariki watu wako, kwa kuwatia moyo na kwa kuwafungua moyo.
Speak with us, Lord. Father, use me at that moment. May I become a way that you will use to speaking with nations, to blessings your people, into putting them encouragement and opening up their hearts.
Baba, nimeomba uwe nasi kwa jina la Yesu, amen.
Father God, I pray that you'll be with us. In the name of Jesus. Amen.
Amen.
Basi tukae.
Therefore, we may get seated.
Mpendwa katika Bwana, hii neno ambayo tumesikia ni kweli na ni kweli na ni kweli.
Loved one in Christ, these words that we have just heard, it is true. And it is true. And it is the truth.
Nawaza kila mmoja wetu hapa eko na rafiki.
I know each and every one of us has a friend.
Unaweza kuwa mbaya kwa sura lakini uko na marafiki.
You could be not good looking, but you have friends.
Unaweza kuwa mrembo sana lakini una marafiki.
And you can be good looking and have friends.
Unaweza kuwa tajiri au maskini, una marafiki.
You can be rich or poor, but you will still have friends.
Rafiki ni yule mtu ambaye mnajua kusheana au kupeana mashauri.
A friend is a person you're comfortable giving each other advices and ideas.
Ni yule mtu ambaye mnakuwa naye siri moja moja wakati mmoja hivi.
It is a person that you have secrets to one another.
Rafiki ni yule mtu mnazoea sana kutembeleana kwa wakati nyingi.
A friend is a person who you used to visiting from time to time.
Marafiki ni wale wanapenda kuchangia hata kwa chakula.
Friends are also those who like to share even in food.
Sikiliza mpendwa, ni vizuri kuwa na rafiki.
Listen, loved one. It is good to have a friend.
Na ujue kuna aina mbili ya marafiki.
And know that there is two kinds of friends.
Kuko rafiki mzuri na kuna rafiki mbaya.
There is a good friend and there's a bad friend.
Kuna rafiki yule anaweza kuwa hata zaidi ya ndugu yako.
There's a friend who can be more than just your family.
Kuna rafiki yule anaweza kushindia hata mtu mulizaliwa naye.
There's a friend who can be more than a person you're born with.
Kuna rafiki yule anaweza sikia maumivu yako zaidi hata mzazi wako vile anaweza kusikia.
There's a friend who can feel your pain more than your parents would even.
Na kuna rafiki mwingine anaweza kuwa kama adui.
And there's another friend, they can be like an enemy.
Ndio maana nimekwambia kuna aina mbili ya marafiki.
That is why I've told you, there's two kinds of friends.
Kuna warafiki wazuri na wengine ni warafiki wanafiki.
There's good friends, and there's others who are just friends, but they are fake.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa na rafiki
When you have a friend,
unaweza kuexpect kitu moya kinaweza kuja kwako.
you can only expect one thing that can come towards you.
Ule rafiki anaweza kuwa baraka
That friend can either be a blessing,
au wewe unaweza kuwa baraka kwa yule rafiki yako.
or you can be a blessing to that friend of yours.
Au unaweza kuwa na rafiki anaweza kuwa laana kwako, au wewe unaweza kuwa laana kwake.
Or you can have a friend. They could be a curse to you, or you could be a curse to them.
Nikiwa kama uko rafiki mnafiki,
If you are a friend that is fake,
yeah, hypocrite, ndio mnafiki, right? Hallelujah. Mungu atusaidie sana.
may God help us really.
Na siku hizi kitu kinaua watu sana,
And these days, something that kills people,
kitu kinaua urafiki sana, na kitu kinaweza hata kinakuua wewe
what kills friendship these days, and something that can even kill you inside, it is words.
ni maneno. Ndiyo rafiki, kuna rafiki utamtambua ni kwa maneno na kwa matendo.
Yes. There's friends that you can realize what kind of person they are through words and actions.
Anajua kuku-encourage kwa mambo mazuri, na kuna yule anaku-encourage kukutia moyo kwa mambo mabaya.
They know how to encourage you to good things. And there's those and encourage you to doing bad things.
Wote ni aina ya marafiki, na hapo wewe umekuwa katikati, kati ya mazuri au kati ya mabaya, kati ya rafiki mzuri au rafiki mbaya.
Those are all kind of friends. And there, you have been among them, inside of good and in between bad. It's behind a good friend or a bad friend.
Ni wewe uko katikati wa kuangalia ni wapi utaegemea, ni nani utakumbatia, ni nani atakuwa rafiki yako.
You are in the middle. It's for you to look where you're going to lean toward. It is who you're going to hug to. It is who is going to be your friend.
Kuna aina mbili ya marafiki, bali kitu kinaua sana
There's two kind of friends. But what kills the most is
ni maneno yenye kutoka ndani yako, ndio inaweza kukuharibu mwenyewe na inaweza kukuua vizuri.
it is the words that come out of you that can kill you alone and can kill you really good.
Maneno yanayotoka kinywani mwako inaweza kualika warafiki wengi au inaweza kufukuza marafiki.
The words that come out of your mouth, it could welcome good friends, or it could chase all the friends you have.
Maneno yenye kutoka ndani mwako inaweza kuleta ushuhuda kwako ya kuwa uko rafiki mzuri au uko rafiki mbaya.
The words coming out of you, it could bring testimony to you that you are a good friend or that you are a bad friend.
Kuna vitu vinaua urafiki.
There's things that kills friendship.
Ni wakati haujui kutamka maneno vizuri.
It's when you don't know how to pronounce the words good.
Wakati unakuwa unatoa maneno vibaya,
When you just bring words badly,
yale yanabomoa urafiki sana.
that destroys friendship a lot.
Sikia, ukiwa na marafiki wengi wazuri
Listen, when you have many good friends,
na maisha yako itakuwa vizuri sana.
and your life is going to be good as well.
Hiyo mimi nimekuhakikishia.
That is something that I can, the Bible tells us, you're going to know if it's a good tree by the fruits that it produces.
Biblia inatuambia utatambua mti mzuri kwa matunda yake mazuri, na mti mbaya
And a bad tree,
utaitambua kwa matunda yake mabaya.
you're going to know which it is by its fruits that are terrible.
Nini iko inakuua wewe?
What is killing you?
Nini iko na kupeleka kwenye mauti?
What is taking you into badness?
Je, unatambua aina ya marafiki unazoea kutembea nao?
Can you differentiate the kind of friends that you walk with?
Ni marafiki wazuri au ni wabaya?
Are they good friends or bad ones?
Kama uko na marafiki mazuri, sababu wata affect, watagusa maisha yako.
If you have good friends, because they're going to touch your life.
Na ukiwa na marafiki wabaya, watabomoa maisha yako.
And when you have bad friends as well, they're going to destroy your life.
Na ujue marafiki mabaya hawatakuharibisha wewe tu, wataharibisha na ndoa yako, wataharibisha watoto yako.
And know that bad friends, they're not just going to destroy you alone. They're going to destroy your marriage as well. They're going to destroy your children as well.
Sikiliza, Lengo ya shetani haiko kujenga, ni kukubomoa.
Listen, the aim of the devil is not to build, it is to destroy you.
Na ukiwa na rafiki ambaye hana woga wa Mungu, ukiwa na rafiki asiyemjua Mungu, ukiwa na rafiki mwenye na ushuhuda mbaya, upende usipotaka, hiyo maisha itakupotezea baraka zako na ushuhuda mbaya itafuatana na wewe.
And when you have a friend that has no fear of God, when you have a friend that doesn't know God, when you have a friend who has bad testimonies, whether you like it or not, that life is going to lose and cost you your blessings. And bad testimonies are going to follow you.
Usiseme watu wanakusema vya uongo.
Do not say people say bad about you or lies.
Mungu alikupa akili, roho na akili zifanye kazi.
God gave you a wisdom. He told you your mind and your heart shall walk together.
Usikuwe zaidi ya kiroho kupita Roho Mtakatifu.
Don't just be spiritual. Pass the Holy Spirit.
Heshima ni ya lazima sana.
Respect is very important.
Ukishapoteza heshima yako, uko kama umekufa.
When you have lost your respect, it's as if you are dead.
Mtu ni heshima.
A person is respect.
Heshima ndio inakufanya kuwa mtu.
Respect is what makes you a person.
Sasa heshima yako ikishakuwa chini, kila mtu anakuona wa bure, utasimama namna gani?
So when your respect is all the way low, everybody see you as nothing. How are you going to stand up?
Chunga heshima yako, chunga sana ulicho nacho, na mtu asikuiba au kunyang'anya.
Take guard of your respect. Take care of what you have. And may nobody take or steal away from you.
Tumia hekima na akili.
Use your wisdom and your mind.
Sikiliza, niko na swali.
I'm telling you, I have a question.
Je, marafiki wazuri weko au waishayaisha mudunia?
Or is there good friends or have they disappeared?
Wako. Marafiki mabaya wako au waishapotea mudunia?
Are there good friends or have they disappeared from the world?
Weko. Lakini nitakwambia hivi, wazuri weko na wabaya weko, lakini wabaya ni wengi kuliko marafiki mazuri.
But I'm going to tell you this. The good are and the bad are. But the bads are more than the goods could ever be.
Tumia akili yako.
Use your knowledge.
Marafiki wabaya ni wengi sana kuliko marafiki mazuri.
There's more bad friends than the good ones.
Wanaona ukabeba tomate ya kuoza
When you take a rotten tomato
uitie pamoja na tomate nzuri sana, yote itaoza sababu ya hiyo tomate moja.
and put it among a fresh one, all of them are going to rot because of that one rotten tomato.
Ndiyo maana kama mtoto wa Mungu, mtu mwenye kuwa na hekima, mtu mwenye kuwa na akili, unapaswa kuchagua ni nani atakuwa rafiki mpendwa, ni nani atakuwa rafiki yako, sababu ukafanya hatua mbaya, hata ndoa unaweza kosa.
That is why, like a child of God, a person who have wisdom, a person who have knowledge, you must choose who is going to be a good friend, who is going to be your friend. Because if you take a wrong step, even your marriage, you will lose it.
Nasema hata ndoa unaweza kosa.
I'm saying you risk even losing your marriage.
Nakwambia tena, hata ndoa unaweza kosa sababu ya kutembea na rafiki mwenye kuwa na heshima mbaya, mwenye shachafua heshima yake,
I'm telling you again, even your marriage, you risk losing it because of walking with a friend who have bad respect, who has no respect, who has dirtied and destroyed the respect.
atakuchafua na wewe.
They're going to destroy you as well.
Anaweza kukuchafua.
They can dirty you as well.
Shida yako ni nini?
What is your problem?
Unaingia kanisani, unaomba kila siku, unahubiriwa kila siku, lakini tunakuona fasi yote, fasi yote huko,
You come to church, you pray every day, you're being preached on every day, but we see you everywhere. Everywhere you are,
fasi yote unaenda,
everywhere you go.
na kule nje unaongea vyote vitu wale marafiki mabaya wanaongea, ndio vile na wewe vinatoka kinywani mwako.
And outside there you talk everything. The things that your bad friends talk about, it is the same thing that is coming out of your mouth.
Lakini ukakuja kanisani unakuwa mkamilifu.
But when you come to church, you are holy.
Ona, tutakuona mtakatifu, tutakuona mzuri, lakini ujue kule nje reputation yako, hiyo heshima yako ikiwa inabomoka, itakamata nyumba yako, itakamata watoto.
We're going to see you purified. We're going to see you good. But no, outside there, your reputation, the respect of yours, if it is destroyed, it's going to take your household. It's going to take your children.
Kila fasi tunakuona.
Everywhere we see you.
Marafiki walevi njoo wako,
Drunken friends are yours.
unawajua.
You know them.
Bamwizi njoo wako.
Thieves are your friends.
Angalia ni rafiki gani utakuwa rafiki yako.
Just look carefully who can be your friend.
Tunakuona fasi yote na unafanya vyote mapagani wanafanya,
We see you everywhere. And you do everything that non-Christians do.
na uko nachunga Mungu akubariki.
And you're waiting for God to bless you.
Unatembea mu milango yote, unakula vyote, vyote vinajipresente mbele yako, unakula na unakula bila limiti.
You walk into each and every door. You eat everything. Everything is presented in front of you. You eat. And you eat without limit.
Ona, kuko namna ya kukula kunaweza kupoteza heshima.
There's a way of eating that can lose your respect.
Kukula tu, kukula unashiba, stop, uko unajiua.
Eating, just eating. You are full, stop it. You are killing Yourself. You are killing yourself because of food.
Unajiua juu ya chakula, unajiua juu ya chakula.
You are killing yourself because of food.
Chakula kiko kitamu.
Food is good.
Unajua ulafi ni dhambi, so ukakuwa kati ya watu, kula na hekima ndugu.
You know that overeating is bad. When you're among people, eat with wisdom, my friend.
Yeah, kula na hekima
Eat with wisdom, friend.
ni mzuri, uwe na ushuhuda wa kweli.
It is good to have a good testimony.
Yesu anasema watu kule wanasema mimi mwana wa Adamu ni nani?
Jesus says, people outside there, they say he, the son of David, is who?
Wanasema mimi ni nani?
They say, who am I?
Na wewe nakuuliza sai, watu wanaongea nini juu yako?
And you, I'm asking you, what are people saying about you?
Juu yako watu wanaongea nini?
Upon you? People are saying what about you?
Nyumbani kwako kwanza wanakuona nani?
Your household first. Who they see you as?
Uko nani ndani ya nyumba yako?
Who are you inside of your own household?
Kazini wanakuona kama nani?
In your workplace, what do they see you as?
Unajua vitu unaongeaka.
You know the things that you say.
Wanakuita nani?
Who they call you?
Je, watu wanaweza kukutilia matumaini?
Do people can put faith in you?
Rafiki, je, uko rafiki mzuri au uko rafiki mbaya?
Can a friend? Are you a good friend? Or are you a bad friend?
Unajijua vizuri.
You know yourself well.
Ona, unajijua.
You know yourself well.
Ona juu ya maisha yako.
Upon your life,
Hakuna lazima ya kutoa unabii.
there's no need to prophesy.
Hakuna lazima ya kutoa unabii sababu umejijua vizuri kama uko rafiki wa kweli au uko rafiki mbaya.
There's no need to prophesy because you have known yourself well. If you are a good friend or if you're a bad one,
Nitakupatia shauri, ingekuwa vizuri jikaze uwe rafiki wa kweli, sababu Mungu anapendezwa na marafiki mazuri.
I'm going to give you an advice. It will be better to make sure you are a good friend because God is pleased with good friends.
Mungu anatafuta marafiki mazuri.
God, He's looking for good friends.
Mungu anafurahishwa na marafiki mazuri.
God, He is pleased with good friends.
Ona, kuwa rafiki mzuri ndiyo tabia ya Yesu Kristo.
Be a good friend. That is the attitude of Jesus.
Mtu mwenye kujazwa na Roho wa Bwana anapaswa kuwa na karakter, tabia ya Yesu.
A person who's filled with the Holy Spirit must have characteristics and attitudes and habits like Jesus Christ.
Hautaniambia uko Mkristo,
You're not going to tell me you're Christian.
hautaniambia sema umeokoka,
You can tell me you are saved.
hautaniambia kwamba Yesu yuko ndani mwako,
And you can tell me Jesus is inside of you.
lakini maisha yako kule iko namna ingine.
And your life outside is something else.
Sikiliza,
Listen.
ukajua vinyume
If you knew the consequences
vyenye viko kwa kutembea na marafiki mabaya,
of walking with terrible friends,
ukajua vinyume vyenye vinafichama baada ya kukuwa na urafiki wasiomjua Mungu, ungelijua kama ulishakimbia zamani.
if you knew the consequences that is hiding after having a bad friend, friends that don't know Christ, if you have known, you would have ran a long time ago.
Kuna rafiki anapaswa kuwa rafiki wa jambo.
There's friends that should just be high.
Sijakwambia uachie kama maadui, awe rafiki wa jambo, jambo jambo, habari mzuri, full stop, toka weni.
I'm not telling you to treat them as enemies. To be a friend of just hello. Hey, hey, how are you? And that is it, and live.
Kuko marafiki wanapasha kuwa vile, sababu ukajiunga naye urafiki, ukajua vinyume vyenye vinafichama nyuma ya kukuwa na rafiki mwovu, utakimbia na utasema ingelikuwa heri isingelizaliwa hata.
There's friends that should be like that. Because if you put yourself with them, if you know the consequences, that is hiding behind being that friend, you would run. And you would have said it would have been better if I had been born.
Watu wengi siku hizi weko wanavuna
Many people these days are recolting or harvesting
matunda ya kutembea na marafiki mabaya.
the fruit of walking with terrible friends.
Kuna wengi sai niko naongea na wewe weko ndani ya jela sababu ya urafiki mbaya.
There's many at this moment that I'm speaking, they are in jail because of bad friendships.
Kuna wengi weko hospitalini sababu ya urafiki ubaya.
There are many. There are hospitals because of bad friendships.
Kuna wengi wamejikuta vilema sababu ya urafiki mbaya.
There are many that find themselves crippled because of bad friendships.
Kuna wengi amejikuta anaingia ndani ya divorce sababu ya urafiki mbaya.
There are many. They found themselves in divorces because of bad friends.
Kuna konsekansi ya ubaya sana.
There's consequences.
Ona, shetani yeko na kufunga macho na kukutia moyo zaidi kiroho,
The devil is blinding you and encouraging you
kutia zaidi kiroho, unafunga macho.
and putting you, blinds you.
Ona, Biblia inasema kipofu hawezi ongoza kipofu mwenzake, wote wawili wataanguka ndani ya shimo.
The Bible says, a blind cannot lead a blind one. Both of them will fall into problems.
Unaona, Mungu kufanya ujue tabia ya huyo rafiki yako haiko bure, kwa sababu Mungu anakupenda.
God to do the attitudes and the comportment of that person. It is not because God loves you.
Kujua ule udhaifu, ona kuna udhaifu unaweza kusuporte na kuna ingine kimbia.
Nasema kuna madhaifu ingine unaweza kuvumilia, lakini ingine kimbia,
I'm saying there's weaknesses. There's weaknesses that you can take care of. You can bear, but others you must run away.
kimbia.
Run away.
Ona, kama unapenda maisha yako, welcome.
Amen.
You need some water? I'm good.
Yeah, mumsaidie tu maji kabisa, sawa eh?
Yeah, sure.
Okay. Yeah. Ona, urafiki mwingine ni mzuri kukimbia.
Some friendships, they're good to be run away from.
Heri, nasema kamata hii, heri uwe na rafiki mmoja kuliko ujaze nyumba yote ya marafiki, ujaze marafiki lakini wasiompendeza Mungu.
It's better. I'm saying take this. It is better to have one friend alone than to have a room filled with friends. To have a room full of friends, but they do not please the Lord.
Kuna urafiki ambayo uko na kokota laana, laana ndani ya urafiki, unakokota laana.
There's friendships that you are pulling curses towards you. Curses inside the friendship. You are pulling curses.
Mungu akubariki sana na akusaidie kweli. Sikiliza mpendwa,
Listen, loved one.
Mungu anakupenda sana
God loves you dearly.
na anakupenda sana,
And he loves you so much.
na alikupatia macho
And he gave you eyes and wisdom and knowledge
na akili juu ipate kuwa nafanya kazi.
so he could work for you.
Sijui kuna marafiki ngapi,
I don't know how many friends you have.
sijui kuna marafiki ngapi.
I don't know how many friends you have.
Nakwambia tena, urafiki sio mbaya, lakini mzuri uwe na rafiki mmoja ambaye eko na hiyo hali ya kimungu ndani yake, kuliko kuwa na yule rafiki mwenye kuongozwa na roho ya shetani.
I'm telling you, the friendship is not bad. But it's better to have one friend who has God inside of them instead of having that friend who's being led by the spirits of the devil.
Ule atakuharibishia.
They will destroy you.
Inaweza kuwa itakuwa leo, lakini baada ya miaka fulani.
It won't be today, but after years maybe.
Kuna wengi wanakuwa nalia na kusema ningelijua, ningelijua.
There's many who are crying and say, I should have known. I should have known.
Inakuwa nyuma, inakuwa nyuma.
It's already late. It's already late.
Ona, kuna marafiki wenye kutumiwa na shetani, wanaweza kukusukuma ufanye makosa yenye hautaweza kuirepare.
There's friends being sent by the devil. They can push you to doing the wrong thing that you cannot repair later.
Kuna mtu anaweza fanya makosa yenye kuko gisi ya kurepare, kuna gisi ya kutengeneza hiyo kosa, lakini shetani, huyo mtu wa shetani, ona, shetani yuko na watu wake, mkubali au mkatae, shetani yuko na watu wenye yuko anatumia, kama vile Mungu naye yuko na watu wake anatumia.
There's people who can make mistakes that there's a way of fixing. There's a way of making it better. But the devil, that person of the devil, the devil has his own people, accept or not. He has his own people that he's using. Like God has his own people that he's using.
Wale wa shetani ni wale weko natumiwa na roho ya giza, na wakati wanatumiwa na hiyo roho, ndani mwao hamuna huruma.
Those of the devil are those that will be sent by the dark spirits. And when they are sent by the spirits, inside of them, there is no mercy.
Anajua mashauri yako nakupatia ni ya kukubomoa, mashauri anakupa ya kuharibisha, mashauri atakupa haitakupeleka fasi, lakini ataifanya ili uweze kuzimika na utaingia mkosa yenye unaweza shindwa kutoka.
They know that the advice they're giving to you, they were going to destroy you. The advice they're giving to you, that will destroy. The advice they're going to give to you, they will take you nowhere. But they will just say it so you can be turned off. And you will get into mistakes that you won't be able to fix or get out of.
Tujiangalie vizuri,
Let's look ourselves.
tia mkayungio marafiki zako, watie mubalance.
Balance it. Balance your friends.
Ni nani anapasha kuwa rafiki yangu?
It is who can or should be your friend, but merciful on Christians these days.
Lakini huruma sana kwa Wakristo leo. Wakristo na Wakristo wanakuwa maadui, lakini mnaenda kukumbatiana na wapagani.
Christians and Christians, they are enemies. But you are going to hug non-Christians.
Mpagani anakuwa rafiki, walevi wanakuwa marafiki.
You are being friends with the lost ones. Drunkards are your friends.
Ujiangalie vizuri,
Look at yourself carefully.
uko unaelekea wapi na urafiki
Where are you going with your friendships?
Unaenda wapi na huyo urafiki?
Where are you going with your friendship? With that friendship that you have.
Nakupatia dakika moja, sitasema.
I give you a second, a minute.
Fikiria hesabu ya marafiki yako, uanze kuangalia huyu, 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 huyu.
Think about it. Count your friends and start looking. This one, this one, and this one, and this one, and this one, and see.
Angalia, kumbuka maneno na kuongelesha.
Remember the words I'm just telling you.
Kumbuka,
Remember,
neno la leo ni kwa ajili ya faida yako.
today's words, it is for your own benefit.
Neno la leo ni kwa ajili ya faida yako.
Today's words, it is for your own benefits.
Mungu anataka wache hiyo njia, wende kunjia ya sawa.
God wants for you to live those ways, to go into good ways, to live those ways, and go into good ways.
Wache hiyo njia, wende kunjia ya sawa. Kuna njia ya upotevu, kuna njia ya kukuharibu, kuna njia ya kukua.
There's a ways that you can get lost, and there's ways to destroy you. There's ways to kill you.
Lakini ninajua kuna njia moja ya kukupeleka njia ya Baba.
But I know that there's one way that will take you into the Lord.
Yesu anasema mimi ni njia, kweli na uzima.
Jesus is saying, I am the way, the truth, and life.
Hautafika kwa Baba kama hujapitia pale.
You cannot go to the Father if you haven't passed through me.
Yesu ni rafiki mzuri sana.
Jesus is a good friend.
Yesu ni rafiki mzuri sana.
Jesus is a good friend.
Na ukajitia urafiki na Yesu, atakupa marafiki mazuri.
And if you put yourself to be friends with him, he's going to give you better friends.
Haleluya. Ukimbamba Yesu, ukimkumbatia, atakupa marafiki.
If you hug him, if you hold on to him, he will give you friends.
Atakupa marafiki.
He will give you friends.
Ona marafiki wazuri bale banatoka kwa Mungu, habatakulilisha hata siku moja.
Good friends. Those who come from God. They will not make you cry, not even for a day.
Hauta regrete juu ya bale marafiki, hautalia juu ya ule rafiki, sababu ni zawadi inatoka kwa Baba, ni zawadi inatoka kwa Baba.
You will not regret upon those friends. You will not cry for that friend, because it is a gift. It is a gift that comes from God. It is a gift that comes from God.
Sikia nikupe shauri, mkumbatie sana ule rafiki mzuri, msogelee sana rafiki mzuri.
Listen, let me give you an advice. Hold on to that good friend that you have. Get closer to that good friend that you have.
Usikubali kupoteza rafiki mzuri.
Do not accept to lose a good friend.
Nasema tena, usikubali kupoteza rafiki mzuri, sababu hiyo ni zawadi ya Baba.
Do not accept to lose a good friend, because that is a gift from God.
Je, unawatambua
Can you differentiate them?
maisha yako? Unawatambua kwa wale wote Mungu aliweka karibu yako, unawatambua?
In your life, can you categorize them? All of those that God have put it in front of you, do you know them?
Kuko wale wazuri ni wangapi?
There's those good ones. How many of them?
Wasogelee, jenga hiyo urafiki.
Get closer to them. Build that friendship.
Rafiki mzuri
A good friend,
anajua kuchunga siri,
they know how to take care of secrets.
anajua kuchunga siri yako.
They know how to guard your secrets.
Ona ile zawadi ya Mungu ambayo tunaita rafiki mzuri.
That gift from God that we call a good friend,
Huyo rafiki mzuri ni mtu hawezi kujitenga nao.
that good friend, it is somebody that cannot separate themselves from you.
Hata kama unaingia katika shida, atakuwa pale, anakuwa sa vile pilier, anakuwa sa vile msaada, anakuya kama baraka.
Even if you get into problems, they will be there. They will be like a pillar. They will be like your help. They come as a blessing.
Wakati shida inakupata, hawezi kukukimbia, atafanya shida yake ikuwe kama shida yako ikuwe kama vile yake.
When problem comes to you, they will not run away from you. They will make your problems will become like their problems.
Ni mtu atahangaika apande juu na ashuke ili akutoshe kwa hiyo shida.
It is somebody that's going to suffer just to get up and get down, just to remove you from that problem.
Njo rafiki mzuri.
That is a good friend.
Rafiki mzuri hata kama akone makosa, ataenda kukuombea, atakuombea, hataenda kukuteta, hataenda kukusema, hataenda kukudharau, ataenda kwa magoti kwa kukuombea.
A good friend, even if they see you in wrongdoings, they will go and pray for you. They will pray for you. They won't go and talk behind you. They will not go and say something. They will not go and look down upon you, but they will go to knees and pray for you. A good friend.
Rafiki mzuri, rafiki mzuri anajua kukuchukulia madhaifu yako.
A good friend. They know to take care of your weaknesses.
Rafiki mzuri, rafiki mzuri, wakati unalia na yeye anatoa machozi.
A good friend. A good friend. When you're crying, they're shedding tears along with you.
Rafiki mzuri.
A good friend.
Ni bahati kupata rafiki mzuri.
It is very lucky to have a good friend.
Ni bahati kupata rafiki mzuri.
It's luck to have a good friend.
Niko naomba Mungu akusaidie, akupatie marafiki mazuri.
I'm asking God to help you, to give you good friends.
Mungu asikie maombi yangu sai, akupatie marafiki mazuri, awasogeze karibu yako wale warafiki ambayo watakuwa baraka kwako.
May God hear my prayers right now. May He give you good friends. May He pull them closer to you. Those friends that will be blessings to you.
Rafiki mzuri, rafiki mzuri, Mungu awakokote mahali pote weko, Mungu awakokote kwa ajili yako wewe.
Friends, good friend. A good friend. May God pull them wherever they are. May God pull them just for you.
Rafiki mzuri ni neema,
A good friend. It is grace.
ni neema.
It's grace.
Sikia niwaambie,
Let me tell you,
kuna marafiki
there's friends
balishakaribisha maisha yao na anajua, sikia niwaambie, anajua hataki kufa sai hata muona Mungu.
that have destroyed their lives, and they know, listen, they know if I die right now, they won't see God because they know
Wanajua Yeah, weko na hiyo zamiri kabisa, anajua maisha yake alishakaiponda mpaka kuzimu, anaharibu maisha yake.
They have that conscience, they know that they have crushed and destroyed their life all the way to hell. They have destroyed their lives.
Watu wasiokuwa tena na matumaini, anakuwa anafanya vyote anataka, anaingia mudro,
People who don't have faith any longer. They do all they want. They go into drugs.
analewa alkoholi yake,
They get drunk. Everything is theirs.
sigareti ndio tusiseme,
Smoking is their own thing.
anatosha tu laana kinywani mwake,
They only give curses. Curses come out of their mouth.
hajali tena juu ya maisha yake,
They do not care about their life any longer because they have destroyed.
sababu aishabomoa. Sikia, kuna marafiki wa vile chini ya jua, kuna watu wa hiyo aina, hana tena matumaini,
Listen, there's friends like that under the sun. There's people with that kind of mentality. They have no longer faith or hope.
na watu wa vile hawana huruma.
And those people, they don't have mercy.
Vile ametambua alisharibu maisha yake, atatafuta na akuharibishie na wewe mwende njia moja.
The way he have realized that I have destroyed my life, they're going to look to destroy yours as well. So you can go into the same way.
Hana huruma, hana huruma,
They have no mercy. No mercy.
hana huruma.
There's no mercy in their hearts.
Hatapenda kwenda mwenyewe,
They won't want to go alone.
na atakuletea mashauri,
And they will bring you advices.
na wewe njoko tu, aha, yes, mama Kabibi, ndiyo mama Kabibi, mama Kabibi, njoo habari, mama Kabibi.
And you're just like nodding, accepting. Uh-huh. It is like that. Uh-huh. That's how it is. Yeah.
Unatoka mkanisa, anakuletea habari ya kuteta Mkristo mwenzako, na wewe mama Kabibi, njoo vile kumbe sijuwake mama Kabibi, nipatie habari.
You are leaving church. They're bringing you words to gossip your fellow Christian. And you're just accepting. I didn't know. Tell me the news.
Njoo vile ule frere anakuwa, na ule dada, mbona tunaombaka naye?
And that is how that brother is. And that sister, we pray together.
Na yule anakwambia maana ujuwake woko naomba na watu wenyewe haujuwake, au wajuwake kabisa.
Oh, you didn't know? You are praying with people that you don't even know. You don't know them really.
We pale sikuwa najua rafiki, we ndio rafiki yangu mpendwa, we ndio rafiki yangu mpendwa.
I didn't know, friend. You are my friend. You are my friend, my loved one.
Nipe habari mama.
Give me news.
Ni huruma sana.
It is very sad.
Kuna marafiki wanatoka kuzimu.
There's friends who come from hell.
Nasema kuna marafiki wanatoka kuzimu, kazi yao ni kuvunja na kubomoa, hawana akili ya kujenga.
There's friends who are coming from burning hell. Their work is to destroy and to destroy. They have no mind to build.
Wengine watajikuta kuzimu juu ya matelefoni.
And many will find themselves in hell because of phones.
Utajikuta kuzimu juu ya telefoni.
You will find yourself in hell because of phones.
Busiku saba tu baisha kulala,
At night when everybody else is sleeping,
njo ngring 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 ngring, mnaanza kuongea
that is when you start talking.
busiku busiku, na mko naongea vitu gani?
At night, at night. And what are you talking about?
Kuteta makanisa, kuchafua wachungaji na watumishi wa Bwana na Wakristo wenzako.
To gossip about churches, to destroy men of God and the workers and the people of God and your fellow Christians as well.
Ndio mnajua mnashindwa kuongea leo balihubiri nini?
That is what you know. Instead of talking about what they preach today,
Rafiki, acha nikwambie, kama uko na rafiki wa namna hii, mkimbie, mkimbie.
friend, let me tell you, if you have that kind of friend, run away from them. Run away from them.
Huyo ni mlango wa makaburi,
That is a door to death.
ni mlango wa makaburi.
There is death.
Na akiongea ku telefoni mpaka simu inaisha moto, eko naongelea hii telefoni iko kuchaji juu, bataongea bataongea, ajali chakula na lungula kusimu tu.
And when they talk on the phone, until the phone dies, they're talking while the phone is charging. Because they're going to talk. They're going to talk. They don't care the food is burning. They're still on the phone.
Huruma sana,
Very sad.
huruma.
It's sad.
Sikiliza, ulishawahi kusikia watu wengi
Listen. You've heard many people.
waisha kukuletea mahabari na mahabari.
They have brought you words and many things.
Jikaze sana kumsikiliza Mungu, ndio utafanikiwa katika maisha yako.
Make very possible to listen to God first, and you will succeed in your life.
Msikilize Bwana na wewe utafanikiwa.
Listen to God, and you will be blessed.
Nasema hivi, msikilize Bwana na wewe utafanikiwa.
I'm telling you this. Listen to God, and you will be blessed.
Msikilize Bwana na wewe utafanikiwa.
Listen to God, and you will be blessed.
Sikia, hauyachoka,
You're not tired.
hauyachoka.
You're not tired.
Ona, rafiki mwovu ni watu wanakuwaka na hiyo hasira sana
A bad friend are people who have anger inside of them, inside their hearts,
ndani ya roho yako yao, ndani ya roho yao, na hawajali juu ya kifo chako, they don't care.
inside their hearts. They don't care about your death.
Ni watu wanajua kucritique sana.
Are people who like to criticize.
Ndio, kuna watu wa vile, kuna watu wa vile.
There's people like that. There's people like that.
Ona, ukafanya vya mzuri kwao ni mubaya, ukafanya vya mubaya kwao ni mubaya.
When you do good, to them is bad. You do bad, it's still bad.
Yote utafanya ni mubaya, hata usifanye kwao ni mubaya.
Whatever you do, it is still bad. Even if you don't do, it is still bad.
So mnataka nini?
What do you want?
Aseme mubaya, anyamaze mubaya.
What they speak is bad. They get quiet is bad.
So mnataka nini?
What do you want?
Ona, kuna marafiki wa hiyo aina mwa hii dunia hii, muko marafiki wa kila rangi na kila tabia.
There's friends like that inside this world. There's friends of every color, of every trait.
Chunguza rafiki yako ni nani, ni nani uko unatembea naye, ni nani mko naye karibu sana, ni nani mnapeana habari, ni nani.
Look at your friends carefully. Who are you walking with? Who are you close with? Who are you giving your words to? Who?
Napenda kuongea na vijana mbele ya kuoa, chunguza ule bibi unataka kuoa.
I want to speak with youngsters, with the youth. Before marrying her, pay very careful attention.
Akikuwa radio utakimbia mnyumba wewe. Yeah. Gile unasikia unabajua?
Are you listening? Do you hear?
Yeah. Alphonse unabasikia?
Start listening to them.
Yeah. Yeah, I'm telling you the truth. Mbele ya kuoa, chunguza, usioe juu ya kuoa.
Before marrying them, look carefully. Don't just marry because of marrying.
Nazoea lwangu kusema usifate makeup.
I'm used to speaking. Do not look for the makeup.
Usifate makeup.
Do not follow their makeup.
Ona, makeup inalilisha ba mingi. Come on.
Hey, Pastor, you're touching me.
Yeah. Banamuke musinichukia.
Hey, nagonga home.
No, ni kweli, okay?
But it is true.
Ona, sababu ukaoa vibaya, wakati unaoa vibaya na unafanya ndoa vibaya, unafanya hatua ya mubaya, maisha yako yote utabakia uko na regrete.
Because if you marry bad, when you marry bad, and you marry bad, you take a bad step. Your whole life, you will continue regretting because of you marrying.
Ona, juu ya we kuoa hakuna competition.
There is no competition.
Hakuna competition.
There is no competition.
Jua aliolewa na mimi napaswa kuolewa.
Just because she got married, that I have to get married too.
Jua alioa na mimi napaswa kuoa.
Because he married, I have to marry too.
Utalia siku moja wewe.
You are going to cry one day.
Utalia.
You're going to cry one day.
Chunga wakati yako.
Wait for your time and pray God before getting into that situation.
Omba Mungu mbele ya kuingia mwa hiyo bibi. Amujue ba mingi beko na kimbia mandoa.
You don't know many who are running away from their marriage.
Uliza watakwambia.
Ask and they will tell you.
Uliza.
Ask and they will tell you.
Hauna wakati ya kuomba, lakini uko unapenda kuoa oa juu ya makeup au juu balimuzia tule tumabilato twa hivi.
You don't have time to pray, but you want to marry just because of their makeup or because their shoes.
Okay. Okay, msikie kunyuliza, mimi nasema bien najua.
Do not ask me, I'm just speaking what I know.
Yeah. Sawa, ona. Ni mzuri kuchunguza na kufuata vile Mungu anataka.
It is good to look carefully and follow what God has instructed us.
Chunga wakati yako.
Take care and wait for your time.
Omba Mungu akuletee rafiki mzuri.
And pray God to bring you a good friend.
Ona, kuna marafiki mazuri.
There's good friends.
Kuna mmoja anaweza kuwa fiancé wa bien.
There could be a good fiance.
Ona, kama Mungu alikumba mwanaume, anajua kuko moyo wa kukufanana.
If God has made you a man, He knows that there's somebody that is like you.
Kama alikumba mwanamke, kuko moya eko quelque part, eko fasi moya hivi.
If He created a woman, there is one that is somewhere. There's somewhere, somewhere.
Ule wa hivi, ule mwenye unataka eko fasi moya.
That one that you want, he's somewhere.
Mungu ndio anamjua.
God is the one who knows him.
Yule mwenye hawezi kukulilisha, ule mwenye ataenea roho yako.
Who will not make you cry? Who will fill your heart?
Mungu anajua bunene ya roho yako.
God knows the biggest things of you.
Anajua ni nani atakufurahisha siku moja.
He knows it's who that will make you happy one day.
Chunga wakati yako.
So wait for your time.
Mungu anamjua.
God knows them.
Mungu anamjua.
God knows them.
Mungu anamjua.
And God knows them.
Rafiki mzuri yuko wapi?
A good friend is where?
Rafiki mzuri yuko wapi?
Where's a good friend?
Acha nikuulize, unafukuzia nini kuolewa? Unafukuzia nini? Omba.
Mungu.
Pray God so he can give you a time that is good.
Mungu akupatie wakati wa mzuri. Haujachelewa, haujachelewa.
You are not late. You are not late.
Ona kama Sara alizaa na hiyo miaka ya uzee, kitu gani inamshinda Mungu?
If Sarah gave birth into the elders, what is impossible to God?
Kitu gani inamshinda Mungu?
What is impossible to God?
Mbona unashindwa kwenda kumagoti?
Why are you not able to go to your knees?
Unajua tu kuomba Mungu nipatie kazi, kazi, kazi.
You just know God, give me work, give me work.
So kazi bila ndoa faida iko wapi? Miaka ngapi?
It work without a wife, what is that?
Kazi bila ndoa miaka ngapi?
It work without marriage.
Kazi bila ndoa miaka ngapi?
It work without a marriage for how long?
Ewa, si mnatuita tuingie kwa maombi ya wachumba, tutaomba. We gonna pray, tutaomba. Ile kifungo tutakifanya pamoja. Tutaifanya pamoja. Si mnatuambia basi. Sikiliza wapendwa.
Listen, loved ones.
Leo si kama tatoka pale. Haleluya.
Amen.
So ni mzuri kuomba Mungu akupe rafiki mzuri.
It is good to pray God so he may give you a good friend.
Rafiki mzuri ni baraka sana.
A good friend is a blessing.
Ni baraka ya kweli.
It is a blessing, a true blessing.
Nasema ni baraka ya kweli.
I'm saying it is a true blessing.
Rafiki mzuri hauwezi kumsaulika.
A good friend, you will never forget them.
Hauwezi kumsaulika kamwe.
You will never forget them, never.
Sababu huyo rafiki mzuri matendo yake kwako ni alama au kashe ni haitatoka.
Because that friend, their actions toward you, it is a sign that will not leave your side.
Basi nitakuomba tusimame mahali tulipo.
So I'm going to ask to stand up wherever we are.
Nitakuomba mahali ulipo,
I'm going to ask whatever you are.
utaenda kumwomba Mungu.
You're going to pray God.
Ona, nilikwambia
I told you,
rafiki iko kama baraka.
a friend is like a blessing.
Utamwambia Mungu aondoe kwanza
You're going to tell God to remove first
wale marafiki mabaya,
all those terrible friends.
aondoe kwanza
To remove first.
wale marafiki weko kama vikwazo,
To remove first those friends who are like weaknesses pinned on you.
aondoe kwanza wale marafiki weko kama laana kwako,
To remove first those friends that are like curses upon you.
aondoe kwanza wale marafiki wa kukulilisha kila siku, aondoe warafiki wote walio wanafiki.
To remove first those friends that makes you cry every day. To remove all those friends who are fake or hypocrites.
Nitakuomba karibu ombi, ni kwa ajili ya faida yako na ni kwa ajili ya watoto yako na ni kwa ajili ya maisha yako ya kesho.
I'm going to ask you to pray. It is for your own benefit. It is for your children. It is for your life of tomorrow.
Mwambie Baba waondoe, waondoe,
Tell God, remove them. Remove all of them.
na ujiombee mara moja.
And pray for yourself.
Asante Baba, asante Baba, asante Baba. Nataka umwambie Baba sauti moja.
I want to tell you God only one word.
Napenda umwambie Baba sauti moja.
Tell him in one voice.
Ombea hata watoto yako, ombea hata mume wako, ombea hata mke wako.
Pray for your children at least. Pray for your husband at least. Pray for your wife at least.
Mwambie Baba awaondoe marafiki wabaya kando ya watoto.
Tell Father to remove them. All those terrible friends beside your children.
Mwambie Baba, ondoa marafiki wabaya kando ya watoto.
Tell Father, remove all these terrible friends beside my children.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ongea, ongea, ongea.
Speak. Speak. Speak.
Hata mume wako, hata mume wako.
Even your husband. Even your husband.
Mwambie Baba, siku ya leo, siku ya leo napenda mabadiliko hata kwa marafiki.
Tell Father, today, today, I want changes. Even upon friends.
Mungu anasikia maombi, Mungu anajibu maombi.
God is hearing your prayers. God responds to prayers.
Mwambie kwa roho yako yote.
He answers, so pray with all your heart.
Haleluya.
Tunataka marafiki wema ambao watatufunza Yesu.
Hapana marafiki wa umbea, hapana marafiki wa unafiki, bali wawe
Asante Baba. Tunaomba marafiki wema kwa watoto wetu. Tunaomba wachumba wema kwa watoto wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba ndoa za kudumu kwa watoto wetu Yesu. Tunaomba wake wanaofaa.
Mighty name of Jesus.
Ninakushukuru kwa ajili ya neno la leo, Na asante kwa kuwa pamoja nasi, Asante kwa kuongea nasi, Asante kwa uwepo wako.
Thank you for today's words. And thank you for being with us. Thank you for speaking with us. Thank you for your presence.
Baba, nimeenda kuombea wandugu wote, mafamilia yote yenye kuwa na marafiki walio maadui kwao, wenye kuwa na marafiki walio wanafiki kwao.
Father God, I go and pray for all these friends, for every family that has bad friends are like enemies towards them, that has friends that are hypocrites towards them.
Baba, Baba, nimeomba, nyosha mkono juu ya hiyo familia, nyosha mkono kwa kutetea familia hiyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Father, Father, I pray, lift up your hand upon those families. Lift up your hands by defending all these families in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Mungu asaidie na waondoe maadui zote, akutenge mbali na marafiki wabaya, akutenge mbali na marafiki mabaya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kupatia rafiki mzuri.
May Father God, you help them. And may you remove and deport every friend. May you separate them of every bad friend they have. And may you separate them from all those bad friends. In the name of Jesus. In the name of Jesus. And then you give you good friends.
Basi Mungu akubariki, basi Mungu akuongoze, Roho wa Bwana awe juu yako, basi Mungu akutetee, basi Mungu akupiganie, Mungu akupatie ushindi, Mungu akupe ushindi, Mungu akupe ushindi, Mungu akupe ushindi, na abariki kazi ya mikono yako, abariki ndoa yako, abariki mipango yako, abariki hatua yako, akubariki siku zote.
So may God bless you. May God lead you. May the Holy Spirit be upon you. May God defend you. May God fight for you. May Father God give you victory. May Father God give you victory. May the Lord give you victory. May God give you victory. And bless the work of your hands. May He bless your marriage. May He bless your plans. May He bless your steps. May He bless you every day.
Asante Baba, tunasema asante katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Thank you, Lord. We thank you, Lord. In the name of Jesus Christ.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Come on, come on.
Mama e mwana Nzambe.